Zaburi 106 mstari wa 37 hadi 38. Zaburi 106 mstari wa 37 hadi 38. Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Walitoa wana wao na mabinti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao waliowatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani. Nchi ikatiwa unajisi kwa damu. Sikiliza, wewe uliyechinja mbuzi kwa ajili ya mizimu, mji wako umetiwa unajisi.
Ndio.
Wewe uliyeweka pembe kwenye mji, mji umetiwa unajisi. Wana wa Israeli walikuwa wanamjua Mungu na sasa wako Kanaani. Waliwahi kumwona Mungu akipasua bahari, lakini wanajisahau sasa. Wamefika Kanaani, wanaanza kujikinga kwa kutoa watoto wao. Biblia inasema wakatoa watoto wa kiume na watoto wa kike, nchi ikatiwa unajisi. Sasa nini ninachokizungumza? Kama kuna kitu kilichowatia unajisi watu wa Mara ni ushirikina.
Ni kweli baba.
Onyesho. Maana inaaminika kwamba ili uchimbe dhahabu na upate dhahabu na upate pesa, lazima utoe mitambiko, lazima uwe. Huyu atakuwa somo kwa watu. Yeye aliposikia redioni akakimbia. Na mwezi huu mmeninyima sadaka, ila yeye alisimama na mimi hata kulipia redio. Baba asante, nililipa redio kwa hela ya machimbo kwa mara ya kwanza. Alipokuja hapa akaniambia, baba, nina mashimo yangu lakini hakuna chochote. Siku ya kwanza ulitumia 200,000.
Sawa.
Ulizitoa wapi?
Mgodini Duarani.
Kwenye duara yako?
Hapana.
Kwenye kazi ya miduara?
Kwenye kazi ya duara la ndugu yangu.
Sawa. Lakini wakati unakuja ulisema kwamba ulitulia kwa muda mrefu, pesa hakuna, na ukashindwa kufanya nini na nini,
Ndio. Kumalizia nyumba.
kumalizia nyumba. Na baada ya kuwa umekuja hapa, ulikuja lini?
Nilikuja mwezi wa 3.
Mwezi wa 3. Hawa ni watu wa mwezi wa 3 tu. Huyu ni mtu wa mgodini. Sasa tuende kwenye mafanikio. Umefanikiwa nini?
Nyumba tayari leo nakabidhiwa, imeshapauliwa jana.
Umepaua jana. Ulinunua mabati kwa shilingi ngapi?
Nimenunua bati 75 na nyumba kuiongeza na kuongeza kiwanja
Kwa pesa baada ya maombi.
kuanzia mwezi wa 3 mpaka sasa hivi.
Unaniambia nini? Utanitisha nini wewe? Unanitisha nini? Mimi nina Mungu Bwana, unanitisha nini?
Yes.
Jeuri ya mbingu ninayo. Haleluya! Sikia, huyu bwana amepaua. Mama yake na baba walishakufa, amebaki na wadogo zake. Na mdogo wako ulimfanyia nini?
Nimemtolea mahari majuzi kati tu kama wiki 2 zilizoisha.
Ulitoa mahari.
Amina, amina.
Yesu anaweza, na wachungaji wawe radhi sasa, waambie watu wawaombee, na baada ya kuombea wakachimbe, watafanikiwa. Na umekuja mwenyewe na yeye tu, mke wako umemwacha nyumbani.
Nimekuja mwenyewe. Yeye alitangulia kuja, nimempigia simu, bwana mimi niko Musoma.
Na ulipokuja hapa, nini ulichokisikia kilichokushangaza na kufurahi au kukutia moyo zaidi uliyoyasikia?
Kwanza, kitu cha kwanza nimefurahia ibada. Kitu cha pili nimefurahia ushuhuda.
Ushuhuda gani uliokugusa?
Ushuhuda ulionigusa ni ushuhuda wa yule mama ana miaka 34 kapata mtoto.
Alipata mtoto akiwa na miaka 37.
Miaka 37 tayari.
Ndio.
Huyu mama amekaa kwenye ndoa miaka 10 na hajapata mtoto.
15 hajapata mtoto.
Mungu kamjalia.
Anashuhudia na wewe ukisikia mgeni.
Nasikia. Tokea cha ajabu,
Hebu jamani mkae, mkae.
kilichotokea cha ajabu, yule rafiki yangu tuliyekuwa tunaenda naye alikuwa na mawe ya dhahabu ndani.
Alikuwa na mawe ya dhahabu.
Yale mawe aliyaweka kwenye ndoo.
Alikuwa ametunza.
Ndiyo, kwa muda mrefu tu.
Alikuwa na simu na mimi nilikuwa na simu.
Sawa.
Alafu nilikuwa na picha zangu kama 4 za passport ndani. Sasa baada ya kuwa imeshindikana, tukaongea, nikamwambia aise, naona hii safari imekuwa ngumu. Twende ukauze mawe unipe mtonyo. Tunaita mtonyo.
Tupate hela. Mnaita mtonyo.
Kaniambia hapo hapo yule mganga akampigia simu, mnajidanganya. Mnajidanganya.
Mtonyo nimeshachukua kwenye ndoo.
Mnajidanganya kivipi? Tulipofika kwa yule jamaa, jamaa kawaza, ngoja niangalie mawe yangu.
Mawe kwenye ndoo
Akakuta mawe kwenye ndoo hamna, ni maji yani ndoo zote ndani zimejazwa maji.
zimejazwa maji
Maji yamejaa ndoo zote, hamna cha mawe wala nini. Jamaa alitafuta mpaka, yani anatafuta, anatafuta.
mpaka kwenye nguo yake huko.
Kuja kuangalia simu yake kwenye jaketi, simu hamna.
Simu nayo haipo. Mawasiliano hakuna tena.
Hamna. Basi nikalala, asubuhi nikaondoka kwenda Duarani. Nilipoondoka naishi nilipopanga ni karibu na barabarani. Nilikuwa nimetoka Duarani majira ya saa 6. Huyu rafiki yangu ananipigia simu, ametumia simu ya mtu mwingine. Bwana, passport zako ulikuwa unaenda nazo wapi? Nikamwambia hapana, niliziacha ndani. Akaniambia hakuna.
Kagua
Passport zile nimeziokota barabarani.
passport zako.
Ndiyo.
Huo mchawi naye yuko juu, anamzidi hata shetani kwa uwezo.
Nimeziokota barabarani. Kweli? Akaniambia ni kweli nimeziokota barabarani. Nikawaambia wale wenzangu, hebu nendeni na huo mzigo, mimi ngoja niende nyumbani. Kweli nilipofika nikapewa zile passport. Kwenye picha yangu pale kama pameungua ungua.
Picha yako imebabuka.
Kama imebabuka kidogo. Yaani sura yangu inaonekana lakini kuna yani imeungua ungua. Nilipoingia ndani nikasema hii nini? Hebu ngoja nikatafute. Nikaangalia nilipokuwa nimeweka picha zangu.
Toka, maana hujui kushikilia.
Nilipoenda nikakuta picha zangu zipo 4.
Picha zako ziko 4.
Ziko 4 ndani. Hizi 3 zimeokotwa barabarani, jumla picha 7. Wakati picha zangu zilikuwa 4. Nikasema hii ni
Sasa hivi ulikuwa wewe naye ni jasiri, ulikuwa mwanaume, wewe ni mwanaume. Kwenye hiyo hali bado unapumua tu.
ndio. Na nikamwambia mwanamke, hapa kinachoendelea ni Mungu peke yake ndiye atajua kitakachoendelea. Mimi sijui.
Kapeti yangu ulio kanyaga hii. Nyosha mikono yako kuelekea. Nipigie fire tatu za nguvu. Aseme ipiga vizuri, mmeipiga vizuri, sina shaka nayo. Piga mara nyingine ya nguvu. Baba mwenye mamlaka, Baba mwenye nguvu, wewe uliyeziumba mbingu na nchi ukaweka mali duniani, saa zote ni mali yako, lakini pesa hizi zimetekwa na shetani. Lucas amekujaisha.
Ndio.
Hiyo ngoma bado inadai maisha yenu. Hiyo ngoma mko matatani. Na ndio maana wakati naomba nimeona kitu cha ajabu. Nimeweka mkono kwenye dhahabu. Hamtafungwa tena.
Amina.
Na wewe unajua ulikuwa umefungwa kibiashara. Jumla kabisa tangu wakati huo huoni pesa zikija. Mungu anakwenda kufanya kitu kingine saizi.
Amina.
Kama alivyofanya kwa nduguyo, anakwenda kufanya kitu kingine.
Amina.
Wangapi wanaamini? Leo tutazungumza kibiashara, kipesa, kimafanikio. Subiri kidogo.
Ndio.
Wakati nahubiri nimegundua kuna jambo.
Amina.
Uliitwa jina la mganga. Si ndio?
Ndio.
Uliitwa jina la mganga, sio ukoo wako, ila ukaitwa jina la mganga.
Sio ukoo wangu. Ndio.
Nataka ufunue vitu vya kiganga. Nilimuona jana huyu mama, ila sikujua kama ameshakuja kanisani na ameleta vitu vya kiganga. Hivi ni vitu vya kiganga anavyovifungua, ambavyo inatakana vichomwe. Weka hapa kwenye sakafu, mwaga tu. Ehe, sawa sawa. Kama kuna mtu anayeuza chuma chakavu unione. Na hivi vingine Hivi hapa. Na hiyo shavaa mkononi
Niliambiwa tu navaa,
bila sababu,
niwe navaa kusudi nisiwe nasumbuliwa.
usiwe unasumbuliwa.
Ndio.
Aha, baada ya kuvaa uliacha kusumbuliwa,
Hata baada ya kuvaa nilikuwa bado nahangaika.
unahangaika tu.
Nimeishaenda hospitali, nimepimwa, wanasema malaria, mara typhoid, UTI, hivyo hivyo bado nahangaika. Sasa ndio maana nilivyosikia Bonde la Baraka kuna Nabii Mkeraji anaponya, nikaona nije nimuone.
Uje. Sasa ulipokuja ulikuja lini?
Nilikuja jana.
Jana tu na leo ukayaleta matutubiji. Mpigie Yesu makofi. Hiki ni kitutubiji. Na hii nyingine
Hiki hapa kinaitwa kirungu.
kirungu.
Ndio.
Ukiwa nayo unapiga mtu tu,
Hamna, ina lenyewe linavaliwa.
linavaliwa li kirungu. Hey, ukiongeza ri inakuwa kirunguri.
Hizi hapa wanasema ni ndege.
Hii inaitwa ndege. Kama unataka kwenda Ulaya.
Hamna vya kuvaa miguuni.
Kumbe ni ndege ya mguuni. Nilidhani hata kama unaweza ukapika kama mboga imekosekana, kumbe ni ndege ya kuvaa. Kirungu, ndege, tutu tutu.
Hiki
Inatosha kabisa kujifunga
inatosha kiunoni.
kiunoni, alafu nyingine unajifunika.
Ndio.
Lakini matutubiji bado yalikuwa nakuja tu.
Bado tu nilikuwa nahangaika.
Sasa jana ulipokuja ukaombewa, ukaenda nyumba, kwanza ulijisikiaje jana ulivyoombewa?
Yaani leo nimelala vizuri sana.
Haleluya! Matutubiji yameshindwa. Siku ya kwanza tu matutubiji chini. Na wewe una nyingine? Lete mama, lete tu. Njoo mama yangu. Kama kuna mtu ambaye ana lingine, hata kama umekalia limewekwa kwenye nguo ile namba 1, nenda tu kule ukatoe. Kama kuna mtu ana kitu chochote ambacho anacho kimekaa mwilini, nenda katoe. Katoe mapema. Au kama ni kajitu wake.
Aka kajitu aka. Ni mfupa wa nguruwe.
Ulipewa nguruwe?
Mfupa wa nguruwe.
Mfupa wa nguruwe.
Kujifunga ili jini lisikufuatilie.
Jini. Jini lilikuwa linakufuatilia.
Hamna. Kwa ajili ya huyu mtoto huyu nilikuwa nataka nimletee. Sasa jana nilifika hapa, roho yangu ikakataa. Nikalitoa, nikanani,
Ulikuwa umemleta kuomba aombewe, si ndio? Lakini pia ukawa na kanani kanguruwe kako pia kaje kasaidie.
Hapana, haiwezekani, sio vizuri.
Ulipoona ukaangalia, jamani, kweli itawezekana kweli Mungu na nguruwe?
Sijui.
Ukaona hapana.
Hapana.
Ukamkabidhi nani?
Nimkabidhi yule baba siku hiyo.
Yule baba. Leo ni mfupa wa nguruwe.
Nikamfupa kanguruwe.
Wewe unajuaje ni wa nguruwe? Ulinunua mfupa wenyewe au?
Hamna.
Watu mtakuwa mnapewa na mifupa ya watu. Anakwambia huu ni mfupa wa nguruwe, kumbe ni muuaji anaua watu. Unatembea ni mifupa ya binadamu. Nazidi kuona vitu vinakuja, niletee hata kama ni mfupa wa nyoka, wewe lete. Usione aibu, lete tuangamize leo watoto wako.
Wanangu wananiita mimi ni mchawi. Sasa
Naomba tutulie kimya.
nilikuja hapo nikaja kanisani. Nilikuja kanisani siku ya Jumamosi na Jumapili. Jumapili nilikuja kanisani, nilikuwa nimekaa hapo kanisa kwenye viti hapo. Nikasikia napigiwa simu nikatoka nje. Nikaambiwa mama, simu yako inatoa hela. Nikasema ndio. Ina M-Pesa? Nikasema ndio. Sasa nakurushia hela, uende ukatoe hela. Kwa kweli huyu kijana alinirushia hela, na wakati pale nyumbani alikuwa ananiambia mimi ni mchawi, nitake hata anakula nimekaa, nilikuwa namwangalia anakula. Wananunua nyama wanakula, mimi nimekaa. Lakini siku hiyo nilisikia ananipigia simu, ananitolea, ananipa hela.
Nimependa hiyo, nimependa hiyo. Hiyo, asante mama, asante, asante. Asante.
Asante kwa kusimama na kumshukuru Mungu na kushukuru. Sikiliza bibi, ni wewe uliyeniambia kwamba unateseka, watoto wako wamekukataa. Kule kwao Bisumwa watu wameshikana wachawi mpaka sasa kijiji kizima ni cha wachawi. Na huyu kijana akaja hapa, siku namuona leo, namuombea leo, alikuwa na mbegu zake amezileta ziombewa ili akasie afanye mradi wake fulani. Alipofika nyumbani aliugua. Inatokea. Na alipougua nikapigiwa simu nikamwambia kwamba itakuwa ni malaria. Ulitumia dawa? Alichokifanya ni kwamba alienda akanunua dawa pamoja na maombi. Ninyi mnaoombea watu, mwambie watu ukweli, watumie pia madawa haya hospitalini, waende kwa madaktari wakapimwe. Akatumia dawa, lakini wakati ametumia dawa mke wake alikuwa huku. Yeye alichokisema kichwani kwamba oh, mume wangu ameroga. Sikusemi vibaya mtoto wangu, nataka kukufundisha. Mume wangu wameroga. Wameroga eti ndio. Sasa unasemaje mtoto wangu? Ambia baba, niruhusu niende nyumbani. Mwanamume yeye amemaliza, amekwenda amechukua dawa anameza, Panadol na madawa mengine hospitalini anameza, si akawa mzima. Alipofika akamkuta mwanamume sasa anaendelea kidogo kuugulia ugulia, lakini akawa mzima. Yeye akaugua, aliyetoka huko akiwa mzima. Na bahati mbaya usiku hiyo mvua ilinyesha. Asubuhi alipotembea pembeni akaona miguu nyayo za afisi. Ndio sasa akajua na mara na wamenimaliza baamara na wamo. Bwana asifiwe sana. Akawa sasa dada wa watu ana hofu kweli, lakini akamwambia twende hospitalini. Ukampeleka hospitali, ukanunua dawa, ukampa dada.
Ndio. Nikampa dada.
Dada kwa sababu anajua amerogwa, alichukua dawa hizo akarusha uvunguni. Bwana asifiwe sana. Unajua hiyo ni mara yetu hiyo. Hiyo ni mara yetu, nawafundisha jamani. Akarusha wapi? Baba wa watu naye alipoziona akasema sasa ni matatizo gani? Dada anaumwa. Baada ya kurusha uvunguni, mbio anakuja kwa janabi, Nabii Mkeraji. Nabii, mimi wananiua. Nikamuuliza unaumwa nini? Akaniambia miguu humu kwenye jointi sipati amani, tumbo sipati amani, kitu kinapanda, mgongo unauma. Dalili zote za amiba, dalili zote za malaria, dalili zote za typhoid, dalili zote za nini, UTI ndio anazoniambia. Nikamwambia mwanamume njoo, huyu simuombei. Si nilikataa? Nikasema huyu sifanye nini? Simuombei. Hebu leo niwaonyeshe nyie wakwaya pamoja na Wajaruo kwa ujinga wenu. Panda kwenye gari langu nikupeleke usalini mwenyewe kama hatutapata magonjwa hayo. Ulienda na baiskeli?
Hamna, tulipanda gari.
Gari langu nikiendesha kwa mkono wangu. Nani aliyelipa?
Wewe ulilipa.
Mimi ndio nikalipa ili nipate ushahidi. Tulipata nini?
Tulipata typhoid,
Typhoid, UTI,
UTI, minyoo.
Minyoo. Anasema kitu kinapanda kinakamata hapa, kinakamata, si minyoo. Ah, jamani, kwani unatafuta tena mchawi hapo? Si huo ni mnyoo? Sasa wewe kama ni mchungaji mpumbavu ndio umeng'ang'ana, toka mnyoo, toka, toka, ndio watatoka. Lakini kuna njia nyepesi. Kuna njia nyepesi, hauhitaji jasho. Kwa hivyo nilienda nikalipia hela yangu, akapimwa, akakutwa, kijana akabaki anatikisa kichwa. Dada nikamwambia vipi? Eti kwa kweli. Sasa nikaona kwamba nikimruhusu aende naye kwa tabia yake hata meza dawa. Alikuwa ameshakuwa mweusi kama kiatu changu. Safi sana mwanangu. Kashakuwa mweusi kama kiatu hiki. Leo naona kanarudi. Mama, si utabasamu kwa mwanaume aone. Na mwanaume amepigiwa simu na baba mkwe ya kwamba mtoto wangu mlete nyumbani, niletee.
Pamoja na mama mkwe na shangazi
Na mama mkwe na shangazi. Sisi Tunajua maisha ya watoto wetu walivyo.
Ndio.
Tuletee, la sivyo utanunua pipa.
Na mpaka sasa natumiwa message nyingi sana kwamba nimpeleke kwa waganga wa kienyeji. Na tangu augue hata mdogo wake wala mkubwa wake hajawahi kuja kumsalimia. Wanasema akifa ninunue pipa nimkatekate nile.
Hayo ndio maneno mlionayo watu wa Mara. Hayo ndio maneno. Sasa naomba uniambie nilichokifanya. Nikamchukua nikamuomba mteule binti yangu pale Neema, naomba ukae na huyu mtu, maana huyu sio wakufa, naona macho yake bado yapo, tumtandike dawa, tuwe tunampatia na chakula, tuone kama atakufa. Unamuonaje saizi? Umeshazungumza naye?
Bado sijazungumza.
Hebu muulize anaendeleaje. Na
Anasema
hebu niambie mwanangu, ile miguu ambayo ilikuwa nasikia humu kwenye viungo bado naisikia?
Hamna.
Tumbo lilikuwa najaa gesi bado nalisikia?
Hamna.
Kifua kilikuwa imejaa bado nakisikia?
Hamna.
Unasikia nini saizi ambacho unasikia bado?
Nasikia tu kunyonga hapa kwenye koo.
Ehe, sasa hilo sasa linalonyonga kwenye koo sasa tunasema kwamba hili sasa ni pepo. Mtumishi wa Mungu sasa anasema hili, wanajeshi njooni kwa jina la Yesu Kristo, hamna uwezo, tweka shetani, toa mkono wako, toa mkono. Tunavimba sasa wakati huo, toa mkono. Wakati huo malaria tumeshapiga wapi? Chini. Mnanielewa vizuri? Acheni ujinga, acheni ushamba. Na hamu ya chakula saizi vipi? Unakula?
Ndio.
Ehe.